Msodakta mtazamaji, katika taarifa ambayo imesubiriwa na wengi na hasa wakazi wa Kiambaa na Muguga ni kwamba zimesalia saa chache kabla ya matokeo ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kiambu kutangazwa. Na kwa hivi sasa mtazamaji, tuna Kiambaa kumradhi kutangaza. Na kwa hivi sasa mtazamaji, hesabu ya kura inaendelea katika vituo 154 baada ya upiganaji kura kukamilika saa 11 jioni. Kwa hivi sasa tunaungana naye Steven Leto atujuze mengi zaidi. Steven Leto, tuchoree taswira kamili ya ni yapi yanayoendelea kwa hivi sasa.
Lulu, wanasema ukipanda pankwisha ukipanda pantosha utavuna pankwisha. Na wawaniaji 8 ambao waliweza kujitosa katika kinyang'anyiro hichi watajua mbivu na mbichi usiku wa leo, manake hesabu ya kura tayari imekamilika katika baadhi ya vituo vya kuhesabia kura 154, vituo vingine vikiendelea na shughuli hiyo ya kuhesabu kura. Kwa mfano hapa nilipo ni hatua tu, wapo hatua ya mwisho mwisho ya kuhakikisha kwamba wameweka saini kwenye fomu zinazofaa na ili tu waweze kabla ya fomu hizo kupelekwa kwenye kituo kikuu cha kujumuisha kura ya katika shule ya upili ya Karuri. Hapo unavyotizama ndivyo hali ilivyo katika baadhi ama katika vituo mbalimbali vya kuhesabia kura, manake vituo vingine vimekamilisha kama kituo hiki na vituo vingine vinazidi kuhesabu kura zao ili kuhakikisha kwamba wamekamilisha na jumuisho ya kura kupelekwa katika makao makuu ya kuhesabu ya kujumuisha kura katika shule ya upili ya Karuri. Mengi yamekuwa yakionekana mchana kutwa, kura wapiga kura wakijitokeza kwa wingi, baadhi ya vituo vya kupigia kura, baadhi ya vituo wakijitokeza kwa idadi ndogo sana. Wafula Chebukati ambaye ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini IEBC akitangaza kwamba kufikia saa 9 alasiri kulikuwa na asilimia 20 tu ya idadi ya waliojitokeza kupiga kura katika eneo hili ama katika eneo bunge hili la Kiambaa. Na tulipokuwa tukizuru mchana kutwa tuliweza kuandaa taarifa ifuatayo. Vituo vya kupigia kura vilifunguliwa mapema asubuhi na kuwapa wenyeji wa Kiambaa nafasi ya kumchagua mbunge mpya. Kadri saa zilivyosonga ndivyo wadogo kwa wakubwa walivyofika kwenye vituo vya kupigia kura. Tunakutana na ajuza huyu wa miaka 90.
Mama, habari asubuhi.
Mazuri mazuri.
Umekuja kupiga kura?
Ndio.
Wambui ni mzaliwa wa hapa Kiambaa. Kulingana naye, alishiriki katika uchaguzi wa kumchagua mbunge wa kwanza wa Kiambaa, Mbiu Koinange.
Ulianza kupiga kura lini?
Miaka mingi ilipita. Kitambo. Hata ile ya kwanza mimi nilichagua.
Si yeye tu, ajuza mwingine alimfuata nyuma, ila yeye hang'amui Kiingereza wala Kiswahili.
Habari mama, wana hata karibu, karibu kwa polling station, unakuja kupiga kura?
Dakika chache baadaye, mpiga kura mmoja ambaye hawezi kutembea aliletwa kwenye kituo hiki cha shule ya Muthurwa akiwa amebebwa kwa kiti, ishara kwamba uchaguzi huu wa Kiambaa ulisisimua wapiga kura. Lakini punde tu ilipotimia saa 4 asubuhi, pata shika ilitokea katika kituo cha Kibuga. Mbunge wa Kipipiri Amos Kimunya akijipata pabaya baada ya wafuasi wa UDA kumtaka aondoke kutoka kituo cha kupigia kura. Hata hivyo, vituo vingine viliendeleza shughuli hiyo kwa njia tulivu. Mwaniaji wa Jubilee Kariri Njama akipiga kura katika kituo cha Gachie.
But we know for sure that the will of the Kiambaa people will actually prevail.
The blessings of the rain speaks it all, that we have been blessed by the Lord and the people of Kiambaa, and we are very confident.
Mwaniaji wa UDA Wanjiku Njuguna naye akipiga kura katika kituo cha Thimbigwa.
As UDA leading members of parliament have kept off. We have just come here for the voting and we are going away. We have decided to ease tension in this constituency by not coming to compete with our Jubilee counterparts.
Yangu ni kushukuru watu wa Kiambaa kwa sababu ya kwamba hii ni wakati wao wa ku exercise their democratic right.
Jumla ya watu wanane wanawania kiti hicho kilichoachwa wazi baada ya kifo cha Paul Koinange.
Naam, Stephen Letoo, naona jumbe zimekuwa nyingi. Wakenya wengi wanauliza, je, tusubiri matokeo rasmi mwendo wa saa ngapi hii leo?
Na mwendo wa saa 5, kuanzia saa 5 hadi saa 6 usiku ndipo utakapoanza kujua mawimbi yanaelekea upande gani na ni nani atakayekuwa huenda akatangazwa mshindi wa kinyang'anyiro hiki cha Kiambaa. Manake hivi sasa ni jumuisho tu hesabu za kura katika baadhi ya vituo vya kupigia kura. Tumeona kwamba baadhi ya vituo ama baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii wameanza kuweka yale ambayo wanayataja kama matokeo ya eneo bunge ama ya uchaguzi mdogo wa Kiambaa, lakini bado hatujapata ama bado hatujaanza kupata matokeo rasmi kutoka kwa maafisa wanaosimamia uchaguzi huu. Manake kinyang'anyiro hiki kilipaswa kuwa na wapiga kura zaidi ya 95,000, lakini kufikia mwendo wa saa 10 hivi tume ya uchaguzi nchini IEBC ilisema kwamba idadi ndogo iliweza kujitokeza kupiga kura. Kwa hivyo iwapo idadi ndogo ilijitokeza kupiga kura, yamaanisha kwamba hesabu ya kura hizo ambazo ziliweza kutiwa kwenye kijisanduku basi itaweza kufanyika kwa njia ya haraka, na huenda wakati wowote kuanzia saa 5 hadi saa 6 basi tutaweza jua mshindi ni nani ama ni nani ambaye huenda akaibuka mshindi. Kwa hivyo kwa wenyeji wa eneo bunge la Kiambaa tunaelezea kwamba runinga ya Citizen tumekaa ange kabisa, taa zetu zimeng'aa ili kuangalia kura zenu zitakavyokuwa zikihesabiwa na kujumuishwa, na yule atakayetangazwa mshindi bila shaka sisi tutawaletea moja kwa moja kutoka shule ya upili ya Karuri. Lulu.